Kila kazi ukienda nataka kulipa 200,000, 250,000, wakizidi sana 300,000. Nikawa bwana nikae zangu tu nyumbani.
Kwanza kabisa mwanaume kuwa bila kazi ni hatari sana kwa afya yako. Mwanaume inatakiwa uwe na kazi ili mambo yako yaende.
Kweli.
Sijui umeelewa? Na wewe sasa ushakuwa mtu mzima. Huu ndo muda wa kufanya maisha sasa. Sawa? Lakini mimi nashangaa unahangaika hangaika na masuala ya kuajiriwa wakati kuna kazi kibao za kuweza kufanya. Sawa? Mfano mzuri muangalie kaka yako pale. Kaka yako si mambo yake sanaenda?
Eh, dalali yule.
Ameajiriwa na nani?
Dalali tu.
Sasa wewe unashindaje kujiongeza naye kuwa dalali? Kwa sababu angalia, yeye kakusomesha wewe, unakula kwake na bado anakulea.
Ah, sasa brother ukiwa unasema leo ananikosea sasa.
Wewe unalelewa na kaka yako na hata mzazi wako akija pale ni analelewa na kaka yako. Huwezi kukataa hilo swala la kulelewa.
Wewe ananisaidia sana leo.
Sio anakusaidia, huko ndo kukulea. Sijui umeelewa? Huko ndo kukulea. Sasa hivyo unatakiwa na wewe ujiongeze. Sio umeelewa? Ufanye kazi. Mtoto wa kiume silaha yake kubwa ni kazi. Mtoto wa kiume kama hutoki nyumbani, wewe muda wowote watu wanakuzidi ujanja. Sio umeelewa? Mtoto wa kiume usipokuwa unatoka toka nyumbani, watu saizi wanakugeuka. Unajua? Watu kibao wamefanya vitu vibaya kwa sababu ya tabia za kukaa nyumbani, tabia za kupenda penda kusoftisha mwili, mwili umekuwa laini sasa watu wananyumbulika. Umeona? Kwa sababu wewe unachagua kazi, unaanza kuangalia mwili wako, unaona unapaka losheni naye sio unajiangalia wewe. Kama hauna kazi lazima utakuwa muda mwingi unajipodoa, unakaa sana kwenye kioo, unauharibu mwili, watu mwili unaona nyororo. Watu hawajapenya. Watu na watu wana roho mbaya sasa hivi.
Yaani ile wazo uliongea ni zuri sana. Mimi nimekuelewa. Ni kitu kizuri ambacho unaweza kujifunza.
Na hata yule kaka yako akwambie hilo swala ni kwa sababu moja tu, anakuona labda wewe bado kuna vitu unafikiria na ndio maana anakuacha. Sisi watoto wa kiume sisi hatutakiwi tulazimishane kazi. Mtoto wa kiume akifikia stage ya kujitegemea au akifikia stage ya utu uzima ya kununua vocha, boxer, kuonga demu, yeye mwenyewe atatafuta kitu. Yeye mwenyewe atatafuta hata bodaboda. Yeye mwenyewe, yani kila kitu yeye mwenyewe atatafuta. Ya mtoto wa kiume alazimishi kazi. Na mtoto wa kiume kama anakataa kazi mwache. Wewe utamuona tu akifikia stage fulani ataona kabisa hapa sasa mimi ndala tu sitapata. Bila kupambana hapa na face.
Ah, sasa. Ah, sawa.
Umeona kuna vikao vingi visivyoisha.
Ah,
Wewe wa kiume ujue. Wa kiume wewe, kaza, simama, kuwa na misimamo. Tumekaa kule tunazungumza, tujamaliza maneno tena unatoka nje tunaanzisha vibunge, tumekuwa wanawake sasa. Wanaume unatakiwa ujiamini, usimamie misimamo yako, zungumza jambo lako lipambanie. Sio unaona aibu ya nini? Ehe, ulikuwa shida gani?
nakwambiaje? Mimi nataka nijifunze udalali. Maana kazi mimi nataka kazi.
Ujifunze ufanye.
Eh, nataka nifanye udalali.
Hiyo safi. Unataka uwe blocker. Kazi ya kiume hiyo. Na wewe utakuwa na advantage nzuri. Kwanza umesoma. Unajua umesomeshwa na kazi ya udalali. Unalijua hilo?
Eh, ndio.
Kuanzia O level, advance mpaka hiyo degree yako. Kwa hiyo wewe ukiwa dalali msomi ndio hapo unapotengeneza hela nzuri. Kwanza una uwezo wa kuongea na mteja, unaweza kaongea na muuzaji, unaweza ukaongea na mnunuaji. Na ukajua hapo udhaifu uko wapi ukapiga. Sawa sawa? Kuna wateja wakuja wazungu. Wenye mali zao hawawezi kuongea nao, wewe ukiwa kama connector pale block unapiga hela. Sawa?
Yeah.
Sasa kuna mteja anaenda kuonana naye hivi, kabadilishe.
Ah, nichange.
Kabadilishe chapo.
Unazifu. Sawa.
Anapenda sifa ndo kawaida yake, anaitwa Nanga.
Safi. Hiyo safi. Sasa huku unachotakiwa kufanya wewe ni kunisikiliza. Sawa sawa?
Nanga huyo, anaitwa Nanga huyo, huyo sasa ndo Nanga, anaitwa Nanga huyo.
Ndivyo kama unavyoona kule kote kwako.
Mpaka kule kwenye migomba.
Mpaka kule chini tulikotoka kule.
Ah.
Ehe, na huku mwisho wako ni kwenye ile ukuta ule pale. Mpaka kule chini kabisa kule.
Ah.
Kule upakana na.
Kwenye ile michongoma kule.
Mwisho wako ni barabara ile.
Ah.
Ya, tunaweza kwenda kuangalia kama unaweza kuona nini.
Hamna shida, eneo zuri.
Ehe.
Nimelipenda.
Hapa unaweza ukafanya kitu chochote, unaweza ukajenga nyumba, unaweza ukaweka mafremu hapa
Alafu ni kubwa, hata ukijenga nyumba napata sehemu kubwa ya ua.
ya kupumzika.
Mimi napenda ua kwa sababu tuna familia.
Tushafika bwana.
Wema Habari madam.
Kwema.
Safi kabisa.
Salama.
Vipi mzee?
Kama kawa.
Kwema eh? Niko na kijana.
Salama.
Ah.
Niko na kijana.
Yeah, aelewe.
Aelewe kazi. Vipi? Tayari ushaonyesha mazingira?
Nishamuonyesha kote kote.
Ah.
Nimepaona ni pakubwa.
Hadi kule?
Hadi kule kwenye migomba.
Kote nimemtembeza.
Huku bondeni huku? Unajua hadi huku kwako. Ila tu kwa sababu ya mporomoko huu tena, si unajua tena raia sio watunzaji.
Ndio.
Ila umeona hii barabara ya mtaa zamani gari ilikuwa inafika huko.
Yeah.
Ila tena watu wameamua kuchimba tena mifereji, visima, imekuwa kama bonde.
Lakini hapa si barabarani karibu.
Pale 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 ukifanya hivi tu.
Wakati wa kurudi tutapitia hii, uone.
Kwani umepitia wapi?
Tumepitia huku.
Aya. Hapa barabara ile pale ile. Hii barabara ipo kabisa hii. Katazo ushampatia?
Ah, na nilikuwa nasubiria nyinyi hapa.
Ah, mpe. Yaani hapa sisi tutakiwa tumalize.
Ah, unajua? Unajua mambo bwana. Sio ya kufanya kwa peke yako.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Ah, hivi vitu bwana hivi.
Kila kitu kiko sawa hapa.
Kabisa kabisa kaka.
Bosi ile kwa mfuko wa shati.
Kabisa.
Sasa brother, mbona mkataba upo sawa, upo valid? Ni invalid mkataba huu, sio valid kabisa.
Valid invalid.
Yaani invalid, haujakamilika.
Hujakamilika umeusoma?
Hujakamilika vipi?
Na uona hapa mimi.
Sasa utoe usome, eti unauona vipi?
Yaani umeuona vipi? Yaani umeuona
Si ungeusoma?
Haya, huu hapa. Umeona? Huu mkataba dada, hata kama ukanunua kiwanja hakupi haki ya kisheria wewe kumiliki ile eneo.
Kizigo. Kizigo. Umeusoma? Unausoma kabisa, unausoma? Unausoma? Unamwelewa rafiki yangu, unamwelewa mtoto.
Alafu siku nyingine kama unataka kununua kiwanja kama hivi, unatakiwa uende ardhi. Ukienda ardhi pale unauliza bwana, mimi nataka ninunue.
Kizigo. Kizigo.
Mbona tukuelewi?
Maana nataka ninunue eneo kama hili, wanakuangalizia pale.
Kizigo.
Ni bei rahisi tu 70,000, nalipia nachomeka kidude chao hapo na
Kwa hapo natakiwa kwanza niende ardhi.
nenda ardhi pale.
Ardhi.
Ardhi.
Ukienda ardhi wanakupa control number, unalipia, wanakuja hapa na vipimo vyao, wanaweka, wanaangalia.
Yaani uende ardhi kivipi? Kwa sababu ile eneo tumeshapewa na mwenye eneo kwamba sisi madalali tumalize biashara.
Kizigo. Oh.
Kila kitu hiki hapa. Sasa hili eneo dada, bosi.
Kiukweli mimi kakaangu nikushukuru, ningeuingia mkenge ambao sijui ningetokaje. Nashukuru sana kakaangu.
Usijali. Sheria.
Nakushukuru sana.
Mbona mimi sasa sikuelewi kwa sababu mwenyewe mwenye aliyetugea
Usijali.
Kiukweli mimi sina cha kukulipa. Naomba tu nikupe asante yangu hii.
Asante sana jamani.
Asante kakaangu, mimi nashukuru.
Asante sana.
Lakini kwa mikataba hii sitoweza kulipia kiwanja kwa design hii na kwa mazingira haya.
ili eneo mbona
Asante, mimi naomba niondoke jamani.
Yaani wewe ulikuwa uzingatie hiyo. Wewe zingatia, ukishaangalia ardhi ukaona ipo sawa.
umesikia bosi? Hapa kila kitu kiko sawa. Hizi hati zimetimia.
Kaka amesoma na yeye ni msomi, kaona haziko sawa. Sasa mimi nitanunuaje sehemu ambayo iko sawa?
Mesha, dili mesha.
Hapa ndio hivyo, dada anasema kwamba hawezi kununua tena.
Tajiri. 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 Hiyo ya nini Kizigo?
Isi tunagawana.
Hiyo.
Eti yule mdada ndo kamgea hii kwa sababu yeye ni mwema, kwa hiyo kampa asante.
Yeye alikuwa anajua sisi tunatoa shilingi ngapi. Ganji yetu sisi hapo alikuwa anajua shilingi ngapi. Yaani sehemu ya kwenda kuchukua milioni 6 au unakubali 10,000. Kizigo wewe elimu yako inakusaidia. Kizigo na ama haki ya Mungu na ama. Huyu mtoto sikae naye. Huyu mtoto sikae naye. Kizigo, wewe huo mzigo wako usilete kwenye familia yangu mimi unaama. Na wewe kwa nini umekubali kuongea naye muda mrefu hapa?
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake,